Kitu gani hasa ambacho kilikuvutia zaidi ukasema niachane na mpira wa miguu kwa watu ambao hawana ulemavu, niingie huku kwa watu wenye ulemavu? Kipi hasa ambacho kilikuvutia?
Swali zuri sana. Unajua dunia tulipofika sasa hivi ni kwamba dunia inahitaji kila mtu afurahie michezo. Kila mtu afurahie michezo, either ni mtu mzima au ni mlemavu. Na ndio maana kuna michezo ya kila aina. Kuna watu wenye michezo wasioona, kuna wale walemavu wanao, kuna mchezo wa wheelchair, kuna mwingine ni wa kutumia magongo, kuna mwingine wa kwa hiyo kila mchezo dunia ilivyo inahitaji kila mtu afurahie, aenjoy. Unajua michezo ni burudani, michezo ni furaha. Kwa hiyo sasa kama ni furaha, ndo maana na dunia nayo ikasema kwamba hapana, hawa walemavu either wenye mguu wa kushoto au wa kulia, au ni ulemavu wa mkono au wa mkono wa kushoto au kwa kulia, tusiwatenge, na wao wapewe fursa. Ndo maana dunia ikaja na mpira kwamba na wao sasa wawe na mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu. Ndio.
Chama chenu cha Arafa cha hapo Arusha kina muda gani mpaka sasa?
Almost tuna miezi 3 tangu tupewe usajili wa na BMT. Ya, lakini michakato ilianza tangu zamani, kukawa na kwamba kidogo kwamba tukawa tunasajili mkoa mmoja mmoja mpaka sisi kuja kufikia kusajili Arusha tukawa tumepewa mwaka huu. Ndio.
Kwa tunaweza kusema bado chama ni kichanga sana.
Ndio, bado chama ni kichanga, kinahitaji nguvu za pamoja za wadau wote wa Arusha na Watanzania wote, tujaribu kukibeba. Unajua kitu kikiwa kichanga maana yake kinahitaji wote kwa pamoja tuwekeze nguvu kwa ajili ya kukibeba kile chama. Ndio.